Wengi wetu tunajitibia, tunachoka, lakini muda mwingine pale unapochoka wewe, huenda ikawa ndio muda ambao majibu yako yanafanya nini? Yanashuka. Kwa wale ambao wanafuatilia TikTok yangu, kuna binti mmoja anaitwa Latifa, alikuwa anahudhuria sana pale dua Kigamboni Feri. Alhamdulillah, dua ukizifuatilia kwa imani, Mwenyezi Mungu na yeye anakufanyia. Kikubwa unachotakiwa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu huwa hana haraka katika mambo yake, na laiti kama Allah angekuwa na haraka katika mambo yake, hii dunia zamani ingekuwa ishakwisha. Zamani Allah kashapitisha hukumu, zamani wa peponi kashawapeleka na wa motoni kashafanya nini? Kashapeleka. Lakini Allah, moja ya sifa zake, huwa hana haraka katika mambo yake, huwa anayapeleka katika vile taratibu ambazo yeye anaona anapeleka. Huyu Latifa alikuwa anahudhuria dua, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu kwa awamu ya kwanza katika hizi dua za kuchinja hizi, Allah akamfungulia akapata kazi Shinyanga, sawa. Lakini siku hizi katika taratibu zangu za uendeshaji wa dua za TikTok, mara nyingi kuna kisomo ambacho nakuwa nakifanya kila mwanzoni mwa mwezi. Hili nilikuwa nyinyi sijakupeni taarifa, kwa sababu lilikuwa lina makusudio ya hasa wale waliokuwa nje ya nchi hii ya Tanzania, hasatan wana matatizo. Kuna watu wako nje ya nchi wanatafuta riziki zao, lakini wamegubikwa na mashaka, hasa watu wanaofanya kazi za ndani, sawa eh? Huku yeye anahangaika kutafuta riziki, huku Afrika ndugu nao anahangaika kumrudisha nyuma. Yeye kule anateseka na Waarabu, huku na ndugu nao anampiga vita afanye nini? Arudishwe, sio? Sasa ile vita ya kurudishwa ndio huambatana na mabalaa ya maradhi, mara kuchanganyikiwa, mara akili haifanyi kazi, mara kujisikia anataka kupandisha na mengine mfano wa hayo. Sasa mimi kwa kuliona hili ndio nikawa nimeandaa utaratibu wa kila ifikapo tarehe za mwanzoni za mwezi kuendesha visomo ifikapo saa 8 usiku, saa 7 mpaka salati alfajiri. Nilianza utaratibu huo mwezi huu wa 7. Kwa wale ambao walibahatika kuingia waliingia. Na dua hizi niliweka utaratibu wa mtu kutuma sadaka aliyokuwa nayo yoyote ile, haina kima maalum, kusudi tuwe tupata kununua nini mnyama, kwa sababu dua hiyo ni ya kuchinja. Allah shahidi. Tulifanya dua tarehe 3 Alhamis usiku, lakini huyu Latifa hakuniambia kwanza, lakini juzi akanitumia ujumbe na mimi nimeutuma TikTok, akaniambia shekhe, naomba unirekodi, nataka kutoa ushuhuda. Anasema shekhe, dua tulioiendesha Alhamisi, na nimeituma hiyo clip TikTok. Dua tulioiendesha Alhamisi usiku ile ya kuchinja ile, mimi nimehudhuria sana katika dua za kumkumu Kigamboni, lakini ilikuwa Allah hajajalia. Lakini dua ulioiendesha Alhamisi usiku, na mimi nilishiriki kwenye kuchangia sadaka yangu. Kweli alituma sadaka za watu wawili, ya kwake na ya mwinginewe. Akaniambia shekhe, wallahi asubuhi yake anakuja mchumba nyumbani na kuleta posa.
Mashallah. Takbir.
Allahu Akbar. Dua tumefanya Alhamis tukaishia alfajiri. Mimi sikulala kwa sababu wakati ule ule wa live za dua kuna watu wengine wa nje wakawa wanafuatilia zile dua. Wakati sisi huku ni usiku, kuna baadhi ya nchi huwa ishakuwa asubuhi na inakuwa ni mchana. Kwa hiyo kuna watu wakawa wanafuatilia dua katika nchi za nje. Kuna mtu akawa ameona ile dua mwanzo mpaka mwisho, akaniambia shekhe, dua nimeipenda, naomba sasa hivi nikutumie pesa yangu, nunua mnyama, nataka unifanyie dua ya kuchinja. Akatuma, nakumbuka ilikuwa 900,000 na kitu. Allah shahidi. Usiku wa Alhamis tumefanya dua, akafuatilia ile live. Ilipofika alfajiri ndio akanipigia simu, akanambia shekhe, nakutumia pesa sasa hivi, nunua kondoo usilale Ijumaa. Nikaagiza kondoo, alituma 900,000 nakumbuka na hamsini, tukanunua kondoo, nikamfanyia dua nyingine ya kuchinja. Lakini Latifa wakati huo ananiambia kaja mchumba asubuhi tu ya Ijumaa, kaposa na harusi itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 9. Akasema ana Shifatul Quran karibuni. Yoyote anayefuatilia TikTok atakuta hiyo habari. Kwa hiyo na nyinyi nakupeni habari, kwa kuwa vita ni kubwa, maadui ni wengi, tusiowaona na tunaowaona.
Moja kwa moja ukiwa na wasaa wa kushiriki hizi dua ambazo naziendesha kila ifikapo mwanzoni mwa mwezi, jitahidi tafuta sadaka yako uliyojaliwa ushiriki katika dua. Haji mtu hapa ile mwezi uliopita kuna mtu alikuwa hajaelewa akaja hapa na yeye tulikuwa naye, lakini natoa taarifa kwamba haji mtu hapa. La, mkitaka kuja haya karibuni. Lakini dua inaanza saa ngapi?
Sawa.
Kuanzia saa 7 saa 7 usiku mpaka salati alfajiri, sawa? Kwa hiyo inshallah, na hilo ni la kwanza. Lakini narudia kusema, ikiwa wewe wakati wewe unachoka kujitibia, mfano huyu Latifa angekata tamaa na ile dua asingeshiriki, ingekuwaje? Lakini katika watu ambao hawajawahi kukata nini tamaa, katuma pesa yake, asubuhi Mungu amletea mtu, sio wengi mfano hao wako, Wengi mfano hao wako. Nikusihi wewe usikate tamaa, kwa sababu adui nini?
Wewe hizi dua za mchana unaziona hazitoshi, unatafuta za usiku za nini? Watu tuna.